Juma nimeongea naye, Juma naye anampenda mke wake. Yeye anachosema kama atamrudia Mungu, ataamua kuacha kila kitu, wataendelea na maisha yao, watakaa tu vizuri, hakuna mabadiliko tena, kwa sababu Khadija sasa hivi, yani ninachofanya sasa hivi hata kwake tena sitaki wakae, inabidi wakae hapa kwangu.
Kama ilivyokuwa kawaida channel hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Alikaa hapa bwana ni mamake na Juma, mamake na Latifa, mama mkwe wa Khadija. Tupo hapa kuongea naye manake muda sio mrefu tumetoka kuongea na Khadija hapa hapa alipokaa huyu mama. Mama, habari yako?
Safi.
Leo tumekuja nyumbani kwako. Lengo halikuwa wewe, lilikuwa ni huyu mwanao wa kike
Nani? Khadija, Latifa.
Khadija.
Ah, si mmeshaonana naye lakini.
Tumeonana naye hapa, amesema yeye anataka umemwitia mchungaji.
Ni kweli kwa sababu unaambiwa mtu yote siku zote anapoona kosa lake hana budi kusamehewa, kwa sababu ameona makosa yake, amesha akili. Kwa hiyo ni vizuri ukamsamehe, kwa sababu mimi siwezi kumhukumu, kwa sababu mimi sio Mungu.
Kwa yote yale waliokufanyia bado tu unakuwa na wazo hilo la kusema ni vyema ukasamehe tu. Mambo mengi sana umekuwa mkifanyia.
Ni kweli, kwa sababu ule pia ni mwanadamu anakuteleza, kwa nini nisimsamehe? Kwa sababu kila mtu anakosea. Mbona mimi nimekosea na nimesamehewa? Kwa nini simsamehe yeye? Kwa hiyo nimemsamehe, kwa sawa, amekuja, ameniomba msamaha. Nimemsamehe, kiujumla tumemsamehe familia nzima. Kwa sababu mwenyewe ametaka, anasema kule alipokuwa hapataki tena. Kwa hiyo anataka kwenda kwenye njia iliyokuwa sahihi. Kwa hiyo na sisi tumempokea, kwa sababu ni kama mwanakondoo ambaye alipotea, kwa hiyo amesharudi kundini, hakuna budi. Mmempokea kiukweli, yani kila mtu amefurahi.
Kwa vile alivyo Khadija, yeye kabisa unaonekana kabisa lengo lake, sababu kubwa ya kufanya hivyo ni mume wake. Unafikiri kweli anaweza akastahimili? Kwa sababu nasikiaga lazima atapitishwa kwenye moto moto, maombi maombi mengi. Atastahimili?
Kwa sababu ana nia na ile nia, kwa sababu ameshaamua kutoka moyoni mwake, atastahimili.
Lakini inaonekana lengo ni mume wake.
Lengo ni mume wake pia, anampenda sana mume wake, lakini huyo huyo mume wake ndio atakamfanya yeye amuongoze katika njia sahihi, sababu anampenda mume. Kwa kila kitu kitakaa sawa.
Okay. Tumekuwa tukiangalia mara nyingi tukiona Latifa na Khadija kama marafiki, lakini Khadija mara nyingi ni kigeugeu sana. Hamhofii hapo baadaye anaweza kabadilika?
Kwa mimi wala sina hofu kabisa na Khadija, kwa sababu kama ameshaamua kukiri na mwenyewe amesema tumpeleke kwa mchungaji. Hivyo hapa ndio tuko katika harakati, tunataka tumpeleke huko kwa mchungaji akafanyiwe maombi, yale na mambo mengi tu ya kufanyiwa.
Amekiri mwenyewe, lakini mama yake bado hajamruhusu. Tumetoka kuongea na mama yake kule, itakuwaje hapo?
Yaani kuhusu swala la mama yake, maana yake hiyo ni vita sasa Khadija ataanzisha kwa mama yake. Lakini kwa sababu atakuwa katika mikono salama ya Mungu, hakuna kitakachoshindikana.
Mama yake anasema yule mtoto ni mtoto wa mizimu, labda mnaweza mkampoteza, labda mkaharibu hivi akapata madhara makubwa.
Mizimu ni nini? Mizimu ni nini? Ndio potofu. Hakuna mizimu. Unajua watu wenye imani eti mtoto akizaliwa umeenda kwa mganga umepata mimba tunasema mtoto wa mizimu. Huyo ni Mungu amekupatia huyo mtoto, sio mizimu. Mizimu ina uwezo gani wewe ya kukuuya? Yaani vitu vingine tusimshirikishe sana Mwenyezi Mungu kiukweli. Na hiyo mizimu yao bora tuiache. Kwa hiyo bora tuelekee kule. Yeye huyo Mama Khadija kama anataka hivyo kumfanyia mtoto wake eti kwa sababu mtoto wa mizimu, hamna mtoto wa mizimu. Kwa sababu Khadija sasa hivi yuko kwa mikono salama, nitalipambania hilo swala na natakaa sawa. Na huyo mama yake, yeye Khadija ndo atambadilisha mama yake.
Mama Hasani wakati anawaacha wale alisema anataka mwanae Hasani apatikane. Mpaka sasa hajapatikana, yule mama anashupaza shingo. Hamwezi mkamshauri kama watu wazima labda cha kufanya?
Mama Hasani kwanza hashauriki. Yeye ameona njia sahihi ya kuifuata kumpata mwanae ni kwenda kwa waganga na mambo yake hayo ya kishirikina. Kwa hiyo mtu kama huyo huwezi kumshauri, yeye mwache aende, najua ipo siku tu atakwama, atakuja kuomba msaada.
Hapo ataona ukweli sasa.
Ndo ataona ukweli ulivyo. Lakini kwa sasa mwache ahangaike.
Anatoa mashetani kwa kutumia mashetani. Hilo linawezekana kweli? Si ni kama tunadanganyana?
Yani ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa yule baada ya kuzima moto anachochea moto.
Yaani mama Hasani hapo anachochea moto, na hivyo anavyofanya ndio anazidi kumkandamiza mtoto wake. Kwa sababu mama Khadija hatokubali. Ninavyomjua yule mama, yani yule mama ni shetani. Yaani katika mashetani yule naona ndio mshika funguo wao yani. Mama Khadija.
Anasema lile jambo jana limetokea nyumbani kwake ndio, lakini sio jambo la kweli la halisia, yeye alisingiziwa, yani alifanyiwa kini macho awe pale.
Ni kitu ambacho hakiwezekani. Yeye uko nyumbani kwako, nani akusingizia wakati uko katika nyumba yako? Na umekutwa kabisa, kila mtu amekuona. Amesingiziwa na maana huyo mama Hasani yeye alimnywesha madawa labda akamvalisha nguo bila kujitambua, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Lakini binti yake anakiri ukweli.
Haya sasa mtoto ndo kama hivyo anakiri, kwa nini yeye mama mtu anakataa? Yaani yule pale yani ni shetani. Yaani yule pale mama ushetani umemvaa. Yaani anaongea kwanza bila aibu, yani haoni aibu. Yaani ule ushenzi ukishakujaa hata ile sura ya haya inatoka. Yaani yule mama hana aibu kidogo, hata chembe hana.
Okay. Tutegemee kuona ndoa ya Juma na Khadija ikinawili au ndo kuna uwezekano kwa kuna udhoofu fulani kwa wewe unavyoona?
Mimi kama mzazi naomba Mungu kila siku waendelee kudumu, yani wazeeke pamoja, kifo ndio kijue kuwatenganisha.
Natamani kifo kije kiwatenganisha, lakini kwa mtazamo wako unavyoona unaonaje?
Yani kwa mtazamo wangu mimi ninavyoona watakaa tu vizuri, hakuna mabadiliko tena, kwa sababu Khadija sasa hivi, yani ninachofanya sasa hivi hata kwake tena sitaki wakae, inabidi wakae hapa kwangu.
Baada ya tukio lile la jana umeongea na Juma?
Juma nimeongea naye, Juma naye anampenda mke wake. Yeye anachosema kama atamrudia Mungu, ataamua kuacha kila kitu, wataendelea na maisha yao.
Okay. Wifi yake Latifa anasemaje? Maanake Latifa tuliona amegeuka kipindi kile na wifi yake akawa kama anachukia, lakini Latifa achukiage sana. Labda umejaribu kuongea naye?
Yeye Latifa anachosema, Latifa ni kama mimi tu. Yaani anachotaka yeye akirudi atampokea. Kwa sababu mtu anaokili akishakiri makosa yake hauna budi kumkandamiza tena. Yaani tutampokea kwa mikono miwili kiukweli. Yaani mimi na familia yangu yote.
Haya mambo yamekuwa akiwaweka busy sasa kuwa watu wa mitandao mitandao, labda kila siku sisi tunavyokuja kuwahoji mnakuwa watu wa mitandao mitandao. Kazi vipi, kazi zinafanyika, kazi za kiuchumi kwa ajili ya kujikimu nyinyi wenyewe?
Tunafanya maendeleo, tunafanya biashara zetu. Kama mwenyewe nafanya biashara zangu na mambo mengine yanaendelea.
Eneo lenu la biashara labda la kazi, hakuna watu wanaowasema vibaya kwa haya yanayotokea kwamba labda hata basi wawashauri?
Tunanyoshoa vidole, watu wanaongea sana, lakini kwa sababu mtu ukishaamua kufanya la kwako, wewe wache waongee tu.
Vile mnavyonyoshoa vidole mnakuwa na amani tu na kazi zako unaweza kuzifanya kama kawaida, huofi?
Na muhofia nini? Mimi sasa hivi nimejikita kwa Mungu. Mtu hata akininyoshea mimi niko salama tu. Yaani nina amani kwenye moyo wangu. Yaani nina amani, sijui nisemeje yani.
Hakuna wale wa kuleta ushauri kwamba labda hawa watu jamani muwatenge mfanye nini, haitakiwa waendelee kuwa mkwe wako, hivyo wale watu wa kuleta maneno.
Wapo watu wanaongea, unamkaribisha nyoka ndani kwako, sijui unamkaribisha nani nini. Lakini mwisho wa siku unasema huyu ni mtoto tu, ameshakosea. Amekosea, kashakosea. Kwa kama ameshakiri basi kwa nini tusimpokee mtoto? Tunampokea mtoto kwa mikono miwili. Yaani watu wanaongea kweli, watu wanaongea.
Kuna watu wanatoa jumbe, wanatoa comments zao kwamba kwa nini huyu Juma asitafutiwe mke mwingine, hiyo familia mkatengana nao kabisa, kwa sababu kuendelea kuwa na Khadija maana ni kuendelea kuwa na ile familia ambayo siku zote imekuwa ikileta matatizo.
Mimi siwezi kumtafutia Juma mke. Juma mke amtafute mwenyewe, na yeye na Khadija wake bado wanapendana. Kwa nini mkatili mtoto? Kwa nini mdhulumu mtoto? Kumtafutia mwanamke mwingine. Huwezi kujua, unaweza ukamtoa Khadija akaingia badala ya Khadija, akawa mara 10 ya Khadija, ukasema bora yule. Kwa ni vitu vya kurekebishana tu, kila kitu kinaenda sawa. Kwa sababu kuna wengine mpaka ndugu zangu wengine wamediriki kusema sisi kwako hatuwezi kuja kwa sababu umeshamweka mchawi wako hapo ndani, hatuwezi kuja. Nikamwambia hata msipokuja sawa.
Latifa bado anamtaka mume wake.
Yaani Latifa na Juma watoto wangu hawa. Yaani wale kama Wahindi wanapenda bala.
Okay. Neno moja basi kwa mama Khadija. Najua yule mama labda anaweza kukusikiliza mara moja moja, kila siku tunamwambia ongea naye, ongea naye, ongea naye tena.
Yaani mimi mama Khadija ninachomwambia mtu mzima mwenzangu, Huko alipofikia sasa hivi panatosha. Kuna kipindi aseme basi, alafu amuonee huruma Mama Hasani, amrudishie mtoto wake ile nguvu kazi ya mwenzie, mtoto wake mwenyewe ndio yule yule mmoja. Umeshakubaliana na Mama Hasani sawa, umeshaolewa na kwa nini umeshaolewa? Kwa nini usiishi naye basi kwa mapenzi yote? Ikiwa mume wako wa ndoa unakuja unamficha mtoto wa watu, mrudishe mtoto wa watu, mzazi anaumia.
Okay, ongea na Mama Hasani vile vile, labda njia zipi anaweza katumia zingine akiacha hizi njia za waganga, maanake ni kama hazizai matunda ya haraka haraka.
Mimi Mama Hasani ninachomshauri, Mama Hasani, huko unakoenda kwa waganga, ndugu yangu, unapotea na unazidi kupoteza nguvu nyingi. Mwisho wa siku utapata maumivu makubwa zaidi ya hayo unayoyapata sasa hivi. Kikubwa mrudie Mungu. Mtoto wako mbona anarudi huyo? Mkimrudia Mungu kila kitu kinarudi. Nenda kwa wachungaji ukaombewe. Yaani kila kitu kitaona sawa. Hata ukienda kwa mashehe kila kitu kinarudi kuwa sawa. Mtoto wako mbona anarudi?
Okay. Ndivyo tunavyomaliza hivi na mama yetu, mamake na Juma. Kama umetembelea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.